Hallelujah. Yeah. Ole wa dunia na bahari, maana Ibilisi ameshushwa kwenu. Yelelele.
Tukajitathmini, kila mmoja akajijue anapaswa kusimama katika eneo lipi la kipande hiki cha mwisho wa kufunga ukurasa wa dunia. Kwa jina la Yesu Kristo najiweka mikononi mwako kuwa sauti yako tena, kupitia jina la Yesu aliye hai, amen. Leo tunajifunza habari ya faida za mateso. Faida za mateso. Leo ndio ilikuwa siku kuu ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kadhalika tutapasa kujua mateso tunayokutana nayo katika ulimwengu huu yana maana gani kiroho. Yako mateso tunayoyapata kwa ajili ya wokovu, kwa ajili ya Mungu, yana maana gani kiroho? Hayo tutayatafakari pia. Lakini kama nilivyotangulia kusema, siku ya Ijumaa Yesu alizungumza katika Luka sura ya 22 na ule mstari wa 53 tuliusoma jana. Akawaambia kwamba nilihubiri hekaluni, nilikuwepo kwenye mikusanyiko, mbona hamkunikamata? Lakini leo ni siku yenu, ni siku ya mamlaka ya giza, siku ya mamlaka ya giza. Na utakumbuka kwamba siku ya Ijumaa ya leo ambayo Yesu alikata roho na akaingizwa kaburini, majira ya saa 6 mpaka saa 9, dunia pia nzima ilikuwa giza, kulikuwa giza nene. Kwa hiyo katika mwili kulionekana kuna giza, na katika uhalisia wa utendaji kazi wa kiroho wa shetani aliambiwa ndio mamlaka yako ya giza, kuonyesha kama vile umepata ushindi wa kuua, lakini kumbe ni Yesu mwenyewe tu anaitoa roho yake, alafu anaenda katika kufanya tena kazi nyingi kule kuzimu kule na kwenda kuhubiri injili ndani ya hizo siku tatu. Kwa hiyo tuone Petro wa kwanza na ile sura ya pili. Tuone mateso haya ambayo yalimpata Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo tutayatafakari kwa kina, yanahusika vipi na ukombozi tulioupata na mateso tunayoyapata kila siku, kwa maana ya kumfata Yesu. Mtu anateseka, mwingine analala njaa, mwingine anatukanwa, mwingine anaudhiwa kabisa. Mateso yote hayo kiroho yana tafsiri gani katika ulimwengu wa kiroho ndani ya maisha ya wokovu? Yote hayo tutayaona katika Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 19. Anaonyesha jinsi ambavyo tunapaswa kufata nyayo za Yesu Kristo Bwana wetu kupitia yale aliyoyapata, na sisi tunapoendelea kupata maudhi na mateso, yote hayo ni sehemu ya safari yetu ya kwenda mbinguni. Anasema maana huu ndio wema hasa, mtu akivumilia huzuni kwa kumkumbuka Mungu pale ateswapo isivyo haki. Isivyo haki, anateswa isivyo haki. Kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi? Lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso, huu ndio wema hasa mbele za Mungu. Kwa sababu ndio mlioitiwa, yani ndio wito wetu. Wito manake ni sehemu ya maisha. Maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Katika mateso yake, katika mapito yake yote tukanyage huku. Yeye hakutenda dhambi mpaka apate hayo mateso, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Yeye alitukanwa, hakurudisha matukano.
Alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Hiyo ni sauti ya Mungu kwa kila mmoja aliyeokoka duniani, kwamba lazima afate nyayo. Ni watu wachache wanaoliamini hili na kukubali kuliishi. Wengi wanafikiri kwamba unapokuwa umeokoka sasa umeingia kwenye mteremko, kwenye starehe ya kula dunia. Kwa hiyo mpaka mtu anapopata majaribu anajiuliza, hivi nina dhambi gani? Hivi nimemkosea Mungu nini? Kwa hiyo anaanza kujihoji kama vile ni mtenda dhambi, ndio maana matatizo na mambo magumu magumu yanampata. Hajui kwamba ndio wito, kwamba lazima tuyapitie kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo tutaona tunakoelekea katika safari hii kwamba kuna thawabu kubwa sana kupitia mateso tunayoteswa. Na haya mateso ambayo aliyapata Bwana wetu Yesu Kristo yaliweka mizizi na msingi wa wokovu ambao huu tulionao sasa. Kwa hiyo kuteswa kwake ndio ukombozi wetu. Na ndio maana na sisi ametuagiza tukubali kwa hiari kutembea katika hayo mapito ili watu wengine waokolewe. Tukubali kupata hasara kwenye miradi yetu, kwenye maisha yetu, kwenye familia zetu, kwenye chochote kile, katika ile hasara izalishe watu kuokoka. Yaani upate machungu, upate Petro wa kwanza, nani waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Tutausoma hapo alafu na mwishoni kabisa tutaumalizia huu. Anasema waraka wa kwanza Yohana 3:16, katika hili tunalifahamu pendo. Yaani ule upendo sio ile mizizi kabisa, upendo kwamba kabisa, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Anachokizungumza hapa ni kuwaleta watu kwa Yesu. Yaani kufanya, kutumia gharama zozote kusababisha watu wanakuja kwa Yesu. Kukubali hata kama ni maisha yako kupotea, lakini roho ya mtu ipatikane kuja kwenye wokovu. Kwa hiyo swala la kuwaleta watu kwa Yesu sio la kujisikia, sio la kutafuta msukumo wa moyoni. Ni swala la kujilazimisha kuipata roho kuileta kwa Yesu, ambalo katika kujilazimisha kuna kutukanwa, kuna kupata hasara, kuna chochote kile ambacho kitatokea cha kukatisha tamaa, lakini uipate roho kwa Yesu. Kama jinsi watu wanavyotumia juhudi na gharama, mtu anachimba madini, wengine wameanza tangu ujana, wamezama, wako kwenye migodi huko mpaka wamezeeka, sasa bado wanatafuta, hawajayapata yale madini ya thamani waweze kupata ule utajiri na ile mali ambayo wameahidiwa. Bado wanapambana, wanakula kwa jasho, bado wanatafuta. Wengine watasema chochote, lakini bado wamewekeza moyo wake pale mpaka nipate. Kwa hiyo mateso yana vitu ndani yake. Yanapokuja katika kanuni na mtiririko wa kiroho kwamba yanayokupata ni kwa sababu ya wokovu, ni kwa sababu ya kufanya kazi ya Mungu, yanapokuja katika kanuni hiyo yana faida kubwa sana. Tutaona udhihirisho wa ukiri wa watakatifu wenzetu waliotutangulia na wale walioyapitia na yakatokea matunda. Yote hayo tutayaona, halafu ndipo tutakapoingia sasa katika tafakari ya kina ya kutazama msalaba na yale mateso ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alikuja akauvaa mwili ili na sisi achukue taabu tulizonazo. Ukiangalia katika Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 6, anasema alipofika katika kisima cha Yakobo akawa amechoka, akakaa.
Biblia inasema akachoka. Maana yake ameuvaa wanadamu. Amekuwa binadamu 100% na ni Mungu 100%. Kwa hiyo akajua shida zote, akajua mateso yote, binadamu anatembeaje, anachoka, anaposhinda njaa inakuweje. Kwa hiyo akakutana na adha zote za mwanadamu ili aweze kuweza kumuokoa na kumpa mahimizo jinsi ya kusimama kwenye wokovu huu. Kama angelikaa tu mbinguni na kutoa maagizo tu, maelekezo, inawezekana wangesema kwamba la, kama angelijua jinsi nilivyochoka, yani hata asingesema jikaze tu uende. Kama angelijua hivi na hivi, kama angelijua kama mtu ukifunga unakuwa hivi kwenye mwili wa binadamu, asingesema hivi. Akauvaa mwili. Katika Yakobo 5 ule mstari wa 16 hasa anasema Elia alikuwa na mstari wa 17, Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, akaomba kwa bidii, akaomba kwa bidii na Mungu akatoa majibu. Kwa hiyo anaonyesha jinsi ambavyo mambo pia ya kiroho yanavyoweza kupatikana. Mtiririko wake ni kwamba binadamu ana uwezo wa kutumia kanuni za kimungu na akapata yale ambayo Mungu ameyaagiza. Ndio maana anaonyesha kwamba huyu alikuwa mwanadamu kama sisi, ili usio kafikiria kwamba hivi iliwezaje mpaka anaamuru moto unashuka mara hivi. Hivi alikuwa ni kiumbe wa namna gani? Alikuwa ni mwanadamu kama sisi. Alijua kanuni ya kuvuta nguvu ya Mungu inafanyikaje. Ndio maana Yesu akaomba milimani, wengine wanataka kumfuata, anawaambia njoo, lakini mwana wa Adamu hana hata pa kuweka kichwa. Mbweha wana mapango. Kama unakuja unafikiria kama kuna starehe tu, kuna utakuja kupata magodoro tu, kwamba unakuja kupata tu utajiri tu, njoo kunifuata. Lakini mbweha wenyewe wana mapango, mimi sina hata pa kuweka. Na mtu anayetaka kunifuata, Luka 9:23, ajitwike godoro, ajitwike msalaba wake anifuate. Mtu akitaka ajitwike, ajikane mwenyewe. Manake ni maamuzi ya kukubali kupita katika changamoto, katika magumu. Wengine wanaposikitika kwamba mimi sijatembelewa, oh, mimi amepita hapa, mimi hata hajawahi kunitembelea. Ulipookoka ukuweka mkataba wa kusalimiwa, kufarijiwa. Mtu mwingine anaamua kuacha wokovu kabisa, mimi nimefiwa nani, juzi nilitoa nani, na tena kipindi hiki, yaani hata wajaje hawajaja kabisa. Eti anaacha wokovu kwa sababu amefiwa karibu mara mbili na watu wa muhimu wake, alafu hajaja kufarijiwa. Uliokoka ili uwe unafarijiwa ukifiwa, ndio maamuzi ulioamua, au uliamua ujitwike msalaba wako umfuate Yesu? Safari ya kwenda mbinguni sio mteremko, sio mserereko. Ni mabonde, kuinama, kushuka, kupanda, ni dhiki, ni adha, ni mapito, ni magumu, yote yapo. Paulo anasema katika Wafilipi 4:13 ya kwamba nimejifunza kufanikiwa na kupungukiwa, vyote nakutana navyo katika maisha ya wokovu. Kuna wakati nakutana baraka na akujapita nani tayari ameshaibuka mengine. Kwa hiyo anasema nimejifunza yote, maana ndiyo njia ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo mateso, maudhi, adha, usumbufu tunavyokutana navyo ni sehemu ya mapito yetu ya kwenda mbinguni. Haya, nani anayefurahia mateso? Yule anayefurahia mateso, anayefurahia misiba, anayefurahia mambo magumu magumu, ni nani anayeyafurahia? Tusome mistari kadha wa kadha. Mtume Paulo anasema katika Wakorinto wa pili sura ya 12, anasema nafurahia. Sasa hivi ni viwango vikubwa sana vya kiroho. Kumkuta mtu anafurahia mateso. Wengi wanalalamika wanapokutana na majaribu, wanapokutana wanalalamika, wanaanza mara nyingine watu waliotumiwa wawafikishe walipo, wanaanza kuwa kero kwao, wanaanza kutungiwa mambo mabaya.
Nasema ndio maana hata alikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tayari yule mtu anakuwa adui. Lakini kumkuta mtu anafurahia kushinda kulala njaa, amekwenda kwenye mkesha, amekuja amekuta ameibiwa, alafu anafurahia, sio rahisi, ni wachache mpaka huo umeingia rohoni. Nakumbuka wakati nimefukuzwa nyumbani na niko sekondari sasa, nimeshaingia sekondari na sina mahali pa kuishi, na unabangaiza huku, umekaribishwa huku. Nikawa nimekaribishwa na kijana mmoja anaitwa Anton. Nimetoka shule na uniform zangu nilivyo hivyo, kuingia ndani nakuta mlango umevunjwa. Nguo zote nilizokuwa nimefua nimewanika hapa na ni zote zimechukuliwa zote. Nilipofika kukuta hali hiyo nikajua moja kwa moja tayari wezi wameshaiba. Kipindi hicho nilikuwa na uwezo wa kupiga vigelegele sana. Kanisani hapa, kanisani ikiwa ndani ya ibada hakuna mwanamke aliyekuwa ananifikia kupiga kigelegele, hakuna. Nilikuwa na uwezo wa kupiga kigelegele na kipandisha kinakuwa na mawimbi na kinakuwa kama kina ngazi ngazi kabisa. Sasa wakati huo sasa sijawa mchungaji sasa na sauti. Basi nilipofika tunakuta tayari ni wezi wameiba. Nikaruka ruka. Nimeshika na madaftari yangu hapa na ruka ruka, haleluya, shetani ni maskini, shetani ni maskini, hauna hela za kununua nguo mpya, umechukua vile zilizovaliwa, zilizovaliwa. Nikaanza kushangilia kabisa, tena kwa furaha kutoka moyoni, sio naigiza. Nguo zote zimechukuliwa ndani ya chumba na nyumba hiyo ambayo nilikuwa nimepewa, nimekaribishwa. Sasa kufurahia maudhi, kufurahia mateso, kufurahia hasara, umepata hasara kwa ajili ya Yesu. Ulikuwa unafanya huduma fulani alafu kutoka moyoni ufurahie kwamba imekupata kwa sababu ya Yesu, moyo wako ufurahi, ni mpaka uwe kwenye viwango vizuri halisi vya kiroho. Nje ya hapo watu wanajaa lawama nyingi. Kila kunavyokucha mtu ni kulaumu tu, ni kulaumu, mbona Mungu hili halijafanyika hivi, mbona hivi, mbona hivi. Sasa tuone Wakorintho wa pili sura ya 12 huu mstari wa 10, Paulo anasema, kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuri na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Maanake ndipo Mungu atakapojitokeza katika lile ambalo kwangu limekuwa dhaifu. Kwa hiyo huyu ni Paulo. Petro anasema pamoja na mwenzake Yohana katika Matendo ya Mitume sura ile ya 5, walipopigwa, wamechalazwa, wamevuliwa nguo, wamechalazwa, kwa nini mnahubiri Injili na nini? Wanatoka kuadhibiwa. Viboko hivyo sio vya kitoto. Adhabu zinavyotolewa kwa mtu mzima sio kwamba unapakwa mafuta, maana yake ni adhabu za uhakika. Hata kama ni damu zinavuja, mtu anatoka anafurahi. Sio jambo la kawaida. Petro, na ni Matendo Mitume sura ile ya 5 na ule mstari wa 40 mpaka 41. Wakakubali maneno yake, nao walipowaita mitume wakawapiga, wakawaamuru wasinene kwa jina lake Yesu, kisha wakawaacha waende zao. Nao wakatoka katika ile baraza wakifurahi kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo. Wakafurahi kwa sababu wamestahili kuaibishwa. Kwa hiyo unapoaibishwa kwa ajili ya Yesu, unajisikiaje? Moyo wako unalipokeaje? Iko taji maalum. Tumepewa maagizo katika Mathayo sura ya 5. Mathayo sura ya 5 mstari wa 11 tumepewa maagizo. Na sisi kuacha Petro hapo na kumwacha Paulo tuliyemsoma, na sisi Yesu mwenyewe anatupa maagizo. Yanapotokea hayo tufanye nini?
Kwa hiyo na hao walipokuwa wanachukua hatua za kufurahi, walikuwa wamekalili maagizo waliopewa na Yesu, walikuwa wanatembea nayo. Na sisi ndipo ambapo tunapaswa kutembea katika hayo. Sio rahisi katika hali ya ubinadamu kama haujajaa Roho, kama haujakubali kutembea rohoni, sio rahisi kuyaishi haya. Utaona kama tu ni hadithi fulani tu inazungumzwa. Anasema Mathayo 5 mstari wa 11 na 12, heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia. Yaani hapo kwenye kushangilia ndio vigeregere viko humo. Kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Kwa kuna thawabu ya kupita katika mateso na kushinda. Unapata hasara kwa ajili ya Yesu, unamtukuza yeye, kuna thawabu yako. Ukilaumu ile thawabu hutaipata. Yaani sharti la kupokea kile ni mpaka ufurahie. Ukihuzunika, ukisononeka, ukaanza kutoa lawama, maana yake hiyo ndio thawabu yako tayari umeshaipata hapo duniani. Kwa hiyo lazima upite katika kanuni ya kupokea hiyo thawabu tuliyoandaliwa. Tunayo mifano ya ndugu zetu akina Ayubu. Mwisho wa Ayubu ulikuweje? Ayubu mateso aliyoyapata, kufiwa alikokupata, na kila usumbufu aliopata na mashambulizi kutoka kona zote, nini kilipatikana mwishoni? Tunauona mwisho wake, kwamba mwisho wake ulikuwa ni mwisho wa heri. Wakati ukiwa kwenye motion, upo kwenye mwendo, upo kwenye vita, ni rahisi shetani kukuhubiri kwamba umeshindwa. Unaona umeshindwa, si unaona umepigwa jiwe, unaona damu inatoka. Hiyo ni vita, sio kushindwa. Kushindwa ni mwisho wa mapambano, ndio tafsiri ya kushindwa. Kwa hiyo usiangalie kutoka damu, si mguu umekatika, si nini, hiyo ni vita, bado inaitwa ni vita. Lakini mwisho wa yote ni kupokea ushindi. Ayubu 42 na ule mstari wa 10 hadi wa 17, jinsi mwisho wa Ayubu ulivyokuwa. Kila kitu kilikuwa maradufu. Watoto wa kiume walikuwa 7, wa kike walikuwa 3. Hao tu ndio waliokufa, lakini baada ya kuzaa tena akazaa idadi hiyo hiyo. Mifugo ikaongezeka mara mbili mbili. Kila mali zilizo nani zote zikaongezeka mara mbili mbili. Katika Ayubu 42 mstari wa 10 hadi wa 17 anasema, kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Yaani hapa alipowaombea mara mbili, ukisoma kule juu utagundua kwamba kuna rafiki zake watatu waliomkuja kumletea shida akiwa katika mapito. Wakafunga pamoja naye siku 7 kavu, alafu walipofika wakaanza kumuonyesha kwamba haiwezekani upate mateso haya, lazima kuna kitu umekosea kwa Mungu, tubia uovu wako. Wakaanza kumjazia imani na vitu vinavyoonyesha kwamba yeye ni mkosaji. Akawakatalia kuwasikiliza, akawagomea kabisa kwamba mimi najielewa, na nilikuja uchi duniani nitarudi kadhalika hivyo hivyo. Kwa hiyo bado wako kwenye msimamo ule ule. Sasa ukisoma mistari hapo ya juu utaona jinsi ambavyo Mungu aliwaambia hawa wapendwa wenzake, akawaambia pona pona yenu chukueni. Wakaambiwa ng'ombe kadhaa, sijui kondoo kadhaa, nendeni mkatoe, mkampe kama sehemu kama ya sadaka hivi, alafu muombe awaombee. Wakaenda. Wangeligoma, maana yake ni kwamba Mungu angerudisha mapigo kwao, wasingesalimika. Lakini kwa sababu na wao walikuwa tayari ni watu wa njia hii, basi ilibidi watubu. Ndio hapa Ayubu akawaombea. Anamaliza tu kuwaombea, yanayofuata anasema ndipo wakamwendea nduguze wote, waume kwa wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia na kumtuza moyo katika habari za huo uovu wote Bwana aliouleta juu yake. Kila mtu akampa Kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila mmoja. Basi hivyo Bwana akaubariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 14,000. Mwanzoni alikuwa na 7,000. Sasa hapa amepata 14,000. Na ngamia 6,000. Mwanzoni alikuwa na 3,000. Na jozi za ng'ombe 1,000. Mwanzoni alikuwa na 5,000. Sasa amepata 1,000. Na alikuwa na ndio na punda wake 1,000. Tena alikuwa na wana waume 7 na binti watatu. Akamwita huyo wa kwanza jina lake Yemima, na wa pili akamwita jina lake Kesia, na watatu akamwita jina lake Keleni Hapuhu. Katika nchi hiyo yote hawakuwepo wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu. Na baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao wana waume. Kisha baada ya mambo hayo Ayubu akaishi miaka 140, naye akawaona wanawe na wana wa wanawe hata vizazi 4. Basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kujawa na siku. Kwa hiyo hapo tulichokuwa tunatafuta kuona ni ule mwisho, kwamba mwisho wa Ayubu ulikuweje. Ingelitokea unakutana naye na taarifa zinakufikia mtaani kwako, yale yanayompata Ayubu, ungelisema nini? Changamoto hizo na mapito hayo ungelichangia nini? Pointi gani ungelisema katika ufahamu wako wa kiroho? Kwa hiyo ni muhimu sana tujue faida ya mateso, kama kichwa chetu cha somo kinavyosema. Faida ya mateso. Faida ya mateso tunayoyavumilia ndani ya Kristo inakubarikiwa duniani mara 100 na kuurithi uzima milele. Kwa hiyo tunazo ahadi kede kede ambazo tumeahidiwa kuhusiana na haya. Tuna ndugu yetu Yusufu. Tunajua Yusufu jinsi ambavyo aliuzwa na ndugu zake, mateso aliyopitia mpaka kuingia gerezani, mwisho wake ulikuweje? Ukisoma Mwanzo sura ya 45 mpaka sura ya 50, hizo sura kama 5 hivi, utaona jinsi utajiri wake alivyomiliki, jinsi alivyosababisha mpaka wazazi wake wote wakaja Misri na kupata neema ya utajiri wote aliokuwa nao. Kwa nini mwisho wake ulikuwa mzuri? Kwa hiyo usiangalie mateso ukafikiria hapo ndio umefikia mwisho. Itazame kesho yako inayokuja ikoje. Maadamu niko ndani ya wokovu, Mungu hajanisahau. Mungu hajasinzia. Kama vile ambavyo Elia aliwaambia wale mabahari, manabii wa bahari, kwamba ombeni. Si ni Mungu Bwana, bahari anasikia, ombeni, labda amelala, labda amesafiri. Ndio wakazidi kukasirika, wakachanganyikiwa, wanajikatakata nyembe, wanaomba, wanagaragara na nini. Ombeni Bwana, ombeni. Mungu wetu halali, hasafiri. Mungu yuko hai. Inategemea msimamo wa wokovu wako. Unafuata mkumbo tu au na misingi imara ya wokovu ambayo hata watu wengine wanaporegarega wewe unaonesha msimamo. Watu wanapoacha ibada wewe unaonyesha msimamo. Watu wanapokosa sijui kutoa wewe unaonyesha msimamo. Sio kwa sababu watu wameahidi wengi, naona wengi wameahidi. Yule ameahidi 10,000, yule ameahidi laki nzima. Ah, basi angalau na mimi hata niahidi angalau kwa 20,000. Manake wasinge kuwepo hao, hiyo 20,000 usingeiahidi. Ungeahidi shilingi 2,000. Usifanye vitu kwa kufuata tu mkumbo. Hebu jizatiti moyoni mwako. Jua yale unayoyafanya yana maana gani? Kwamba wewe Mungu anakutazama, anakutazama sana na anakutegemea kama mtoto wake maalum anayejivunia. Anaweza akazungumza mbele ya popote pale, akataja jina la binti yangu, akataja jina la kijana wangu, jina la mama yule, jina la baba yule, anakutaja kwa kujivunia. Unafikiri mtu anayefuata mikumbo anaweza akatajwa Mungu wa kujivunia? Haiwezekani. Mtu mwenye msimamo wa kujitegemea, wa kujua yeye na Mungu wamekubaliana nini, Anasafiri anakwenda wapi? Sasa hii ni Pasaka. Tuone yaliyojiri Ijumaa ya leo ndani ya Pasaka. Tumekuwa tukiona mateso kwa ujumla yanayohusiana na maisha yetu pia, lakini tuingie sasa ndani tuyaone yale mateso aliyopata Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya ukombozi wetu na yale yaliyotamkwa pia katika Isaya sura ya 52 ule mstari wa 13, anaeleza bayana kile ambacho hakiwezi kupita au Mungu hawezi kuruka mpaka wa neno lake, manake lazima anachokiahidi kitimie. Katika Isaya 52 na ule mstari wa 13 hadi wa 15 anasema, tazama mtumishi wangu atatenda kwa busara, atatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu sana. Maana kama vile wengi walivyokustaajabia, uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote, na umbo lake zaidi ya binadamu. Ndivyo atakavyowasitusha mataifa mengi. Wafalme watamfumbia vinywa vyao, maana mambo wasiyoambiwa watayaona, na mambo wasiyoyasikia watayafahamu. Kwa hiyo Yesu aliteseka. Kipengele ambacho nataka kukizungumza hapo kwamba zaidi ya mwanadamu yoyote. Wako watu wanaosema nimejaribiwa kuliko Yesu. Nimekutana na watu kadha wa kadha. Hapo sema yani bwana, sema yani nimekutana na mambo magumu yani. Kwa hiyo mtu anapanga kuacha wokovu kwamba amejaribiwa kuliko Yesu. Hakuna mwanadamu aliyejaribiwa kuliko Yesu, aliyepata mateso kuliko Yesu. Mwili wa Yesu uliharibika. Nyama zote za mwili wake zilikuwa nyanga nyanga. Mijeredi iliyokuwa inapigwa na kung'olewa ilikuwa inanyofoa nyama, damu zinaluka, utafikiri umechinja jogoo, damu zinaluka mwili mzima. Sura yake ilibadilika, ilikuwa ni damu tupu, mwili mzima. Hakuna aliyemwona akatamani hata aweze kumgusa na nini. Aliharibiwa zaidi ya mwanadamu yoyote kwa ajili ya kuacha ulevi, kwa ajili ya kuacha zinaa, kwa ajili ya kuacha dhambi inayokutesa, kwa ajili ya kuacha chochote ambacho unafikiria kwamba ni kigumu hakiwezekani, ili uweze kushinda mateso ya Yesu. Kwa kupigwa kwake tuweze kuwa wazima, tuweze kushinda dhambi. Haiwezekani kutembea katika vifungo vya dhambi ukajiita umeokoka. Huo ni uongo, sio wokovu. Hiyo ni dini na mapokeo tu. Wokovu ni kushinda dhambi, ni kutembea katika viwango vya kiroho vya kuichukia dhambi na kufurahia ule uzuri wa wokovu, hata wakati unachekwa, wakati unapigwa kofi. Tunaimba Bwana Yesu alikuwa na uwezo wa kusema, lakini yeye aliposemwa alinyamaza kimya, alinyamaza kimya Yesu, alinyamaza kimya. Bwana Yesu alikuwa na uwezo wa kupiga, lakini yeye alipopigwa alinyamaza kimya, alinyamaza kimya Yesu. Kwa hiyo mara nyingine tumekuwa tukitegemea na kutarajia na kufurahia kurudisha visasi ndani ya maisha ya wokovu. Na mimi atanijua tu, na mimi atanijua tu. Anafikiri wokovu ni lele mama. Hata nitaweka wokovu pembeni, halafu nitamshughulikia. Wokovu wa kuweka pembeni na kumshughulikia mtu na kuvaa, huo sio wokovu, uko kwenye dini tu. Hakuna anayeweza kuweka wokovu pembeni halafu akavaa. Huo sio wokovu. Ni baadhi ya maneno ambayo huwa yanatamkwa. Haya, tukienda katika Mathayo sura ile ya 27 mstari wa kwanza mpaka ule wa 10, tunaiona siku ya Ijumaa ya leo jinsi ilivyoanza kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ijumaa kama ya leo, anasema hivi Mathayo 27 na ule mstari wa kwanza hadi wa 10, anasema, na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua, maana tayari wameshamweka mikononi sasa. Wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali. Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha. Akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Wakasema, basi haya yatupasa nini sisi? Yaangalia hayo wewe mwenyewe. Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka akaenda akajinyonga. Kabla Yesu hajasulubiwa akawa ameshajinyonga, ameshajimaliza huko. Wakuu wa makuhani wakavitoa vile vipande vya fedha, wakasema, si halali kuviweka katika sanduku la sadaka. Uone jinsi ambavyo sadaka hatuwezi kuchukua fedha za magendo, za rushwa, sijui za nini, kuja kutoa sadaka. Hizo hazitakiwi kuguswa kwenye chombo, kwa kuwa ni kima cha damu. Wakafanya shauri, wakavitumia kununua konde la mfinyanzi liwe mahali pa kuzika wageni. Kwa hiyo konde lile huitwa konde la damu hata leo. Ndipo likatimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, wakavitoa vipande 30 vya fedha, kima chake aliyetiwa kima, ambaye baadhi ya Waisraeli walimtia kima, wakavitumia kwa kununua konde la mfinyanzi kama Bwana alivyoniagiza. Kwa hiyo tayari tunaona kile kilichotokea, kilichofanyika hata kwa Yuda, naye akawa amejimaliza hapo. Lakini tuendelee mstari wa 16 tuone jinsi ambavyo hata wale wa mama na wengine jinsi walivyozungumza maneno magumu ambayo kama Yesu angelikubali kuyaachilia yafanye kazi, basi laana hii ilikuwa inawamaliza. Lakini Yesu akatengeneza huruma, akaomba kinyume cha yale ambayo waliomba, damu hiyo iwe juu yao na juu ya watoto wao. Lakini hiyo mstari wa 16 pale mpaka 19 anasema basi palikuwa na mfungwa, sura ya 27 hiyo hiyo mstari wa 16 anasema, basi palikuwa na mfungwa mashuhuri siku zile, basi palikuwa na mfungwa mashuhuri siku zile aitwaye Baraba. Basi walipokutanika, Pilato akawaambia, nataka niwafungulie yupi? Yule Baraba au Yesu aitwaye Kristo? Kwa maana alijua ya kuwa wamemtoa kwa husuda. Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia, usiwe na neno juu ya yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Kwa hiyo mama akajaribu kumsalimisha ili aepuke na hilo, lakini hakuweza kuliachilia. Mstari wa 24 anaendelea anasema pale mpaka 26, basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatoa maji akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki, yaangalieni haya ninyi wenyewe. Watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Ndipo akawafungulia Baraba, na baada ya kumpiga Yesu mijeredi akamtoa ili asulubiwe. Kwa hiyo wakasema damu iwe juu yetu na watoto wetu. Ni maombi hayo ambayo kama yakihararishwa. Sasa tuone tu jinsi Yesu anavyotamka katika Luka sura ya 23 juu ya yote yaliyofanyika kwa ajili yake na hayo ambayo wameomba, wamesema hivi na hivi. Yesu anazungumza maneno mazuri ya huruma, anawaombea kwa Baba. Luka 23 mstari wa 34, Yesu anasema, Yesu akasema, Baba, uwasamehe, kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawa mavazi yake, wakayapigia kura. Kwa Yesu aliomba maombi kwa ujumla, wasamehewe, hawajui watendalo. Ni jinsi gani tunavyokabiliana na majaribu tunajifunza. Tunavyokabiliana na majaribu, mara nyingine wametumiwa ndugu zetu, marafiki zetu, mara nyingine ndani ya ndoa, mke, mme, marafiki, ndani ya idara. Unajisikiaje kosa la mwenzako? Unalipokeaje katika moyo wako? Mara nyingine unatamani usikie amegongwa na gari hivi, amekufa, yeye amepata na mapigo hivi, basi unasema Bwana amejibu. Lakini Stefano anapigwa kwa mawe katika ile Matendo ya Mitume sura ya 7 na ile mistari ya mwisho pale 53 mpaka 60 pale, anainua mikono juu anasema, Mungu Baba, usiwahesabie dhambi hii, usiwahesabie dhambi hii. Anawaombea watu wanayemmaliza. Sio kitu cha kawaida katika hali ya ubinadamu. Kama Roho wa Mungu hayuko juu yako, huwezi. Na ndio maana tukitembea katika Roho, tuishi katika Roho, tuamue, tuchukue mambo katika Roho, tutaona jinsi ambavyo baraka zinavyotumiminikia. Kwa kile ambacho Ibilisi anachotarajia tufanye kinyume. Alafu anashangaa huyu mtu yani ndio kabisa haelewi kabisa somo. Yaani hajajibu mapigo. Unamchanganya shetani, umeshammaliza, kwa hiyo sasa hana jinsi ya kufanya. Kwa sababu umekuwa mtu wa Mungu kweli kweli. Haya, kile kilichofanyika pale msalabani alipokuwa anateswa, kuna maneno aliyasema katika Mathayo hiyo 27, Luka hiyo 27, 23, hiyo Luka 23 na ule mstari wa 27, kuna maneno aliyasema akielezea habari ya dhiki kuu. Ni tukio lililokuwa linamkuta wakati huo, akiwa anayafiri, anayasikia yale anayahisi yale mateso jinsi yalivyo makali, akaanza kutazama kipindi kilicho mbele, hapa akaanza kulitazama taifa la Israeli, jinsi mateso yatakavyokuwa makubwa, dhiki kuu aliyaona. Akasema hivi, sura ya 27 hiyo ni sura ya 23 na ule mstari wa 27 mpaka wa 31 pale. Anasema mkutano mkubwa wa watu wakamfuata, na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kumuombolezea. Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu, kwa maana tazama, siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Ndipo watakapoanza kuiambia milima, tuangukieni, na vilima, tufunikeni. Kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mti mkavu? Maneno haya aliyazungumza akiwa katika mateso, akiwa anaona mbele jinsi siku zinavyokuja, watu watakavyoona damu zitakavyokuwa zinamwagika, mateso yatakavyokuwa mazito. Mtu anaona watoto wake, anaona hivi, kwa hiyo anaona ni heri nisingezaa. Uchungu wa mwana, anaona ni heri matiti yasiyonyonya. Yaani mtu atajuta hata kule kuona ule uzao wake, yale mateso jinsi yalivyo. Hapa alikuwa anazungumza habari ya dhiki kuu. Aliiona dhiki kuu akiwa kwenye mateso, jinsi dhiki kuu ilivyo, akaamua kuyatamka maneno hayo katikati. Ufunuo sura ya 9 mstari wa 6, wa 5 na wa 6. Hebu tuone angalau mstari mmoja unaoeleza habari ya mateso ya dhiki kuu. Ufunuo sura ile ya 9 na ule mstari wa 5 na wa 6. Kipindi kile kitakuwa ni rahisi kukisoma na kusimulia, lakini mtu anayekiishi kipindi hicho sio cha kusimulia, ni mateso mazito sana. Nakumbuka wakati wa vita ya Tanzania na Uganda, Pale Bukoba, mama mmoja Idi Amin ameachia mabomu na lile daraja la Mtukura pale Kiaka pale limebomolewa. Nimefika pale nikapita nikaliona lile kanisa limekuwa gofu jinsi lilivyopigwa pale. Kwa hiyo mama mmoja akabeba mtoto, katoto kambwa, akaweka mgongoni, akaacha mtoto wake wa kuzaa amechanganyikiwa, anakimbia na katoto kambwa. Vita sio kitu cha kusimuliwa. Vita sio kitu cha ni vita ni kitu kizito kinacholeta kuchanganyikiwa. Tukiwa pale Mwanza, mlima wa Nyakabungo ambako ndiko wazazi wangu na mimi ndiko hapo nimekulia. Wakati Idi Amin ametangaza kwenye redio tunasikia anasema saa 4 kamili nitakunywa chai Mwanza hoteli. Kwa macho yangu nilishuhudia watu wanapita msururu, wanapita pale nyumbani, sisi tulikuwa tunaishi mlimani hivi. Watu wanapita wanazamia milimani huko, watu wameacha maduka wazi, watu wanakimbia. Idi Amin ametangaza saa 4 kamili anakunywa chai Mwanza hoteli. Vita. Hey, mura vita ni vita mura. Ah, vita ni vita mura. Ndugu zangu Wakuria wanajua habari ya masuala ya vita. Hebu tusome Ufunuo 9 mstari wa 5 na wa 6. Inachekesha lakini ni hatari sana ndugu yangu. Wakapewa amri kwamba wasiwaue bali wateswe miezi 5, na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge au mapo mwanadamu. Na zile siku zile wanadamu watatafuta mauti wala hawataiona kamwe, nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia. Mauti inakimbia. Unachukua kisu ujichome, kisu kinajikunja kama sijui unyasi. Unakunywa sumu ni kama umekunywa juisi. Yaani manake hakuna kifo, kifo kinakimbia. Mateso mazito. Anasema kama kuumwa na nge. Wale walioumwa na nge wanajua maumivu. Kumbuka mama mmoja pale Mwanza alikuwa anafanya kazi benki kuu. Alipoumwa ile sumu imepanda, alivua nguo zote za akabaki uchi wa mnyama. Alikuwa mama mmoja wa Kichaga mweupe sana. Amevua nguo zote anakimbia, amechanganyikiwa, ameumwa na huyu mdudu. Sasa yani, kwa hiyo mateso ya dhiki kuu. Ndugu zangu, kama unacheza na wokovu utayakumbuka haya mahubiri. Hiyo dhiki kuu utaishiriki. Yesu anaweza akaja wakati wowote, anaweza akaja usiku wa leo kabla haijafika Jumapili ya kusherekea Pasaka. Dalili zote zimeshatimia za ujio wa Kristo. Hakuna dalili utakayoniambia kwa mchungaji hii dalili haijatimia. Haipo. Dalili zote zimetimia. Tunasubiri wakati wowote kufumba na kufumbua, kanisa linyakuliwe. Twende kula harusi ya mwanakondoo. Na duniani kuanze ukurasa mpya. Matayarisho yameshatayarishwa tayari. Matayarisho ya ufanisi wa utendaji kazi wa dhiki kuu yameshatayarishwa. Barabara ambazo zimetolewa na mfuko wa Umoja wa Mataifa umetoa, kuna barabara ambazo zimesharatibiwa na zimesharipiwa zijengwe kwa ajili ya zote kwenda Israeli, kwenda Misri, fika Misri kote mpaka Israeli. Unajiuliza ni kwa ajili ya nini? Ni maendeleo. Hawajui wanatimiza unabii. Biblia inazungumza Misri ndiye atakayekuwa mwenyekiti wa bara la Afrika kijeshi. Kwa hiyo majeshi yote katika bara la Afrika yatakusanyika kwa ajili ya kupigana mabara na mabara. Itakuwa ni vita wakati wa dhiki kuu ya kutisha mno. Damu zitamwagika hapa mpaka kilomita 300, manake maili 200, zaidi ya kilomita 330 na kuendelea huko. Damu zimechirizika tu, watu ni vifo, watu watakufa kama nzige. Dhiki kuu. Tunaona maendeleo, mbuga zinaimarishwa, mbuga za wanyama. Biblia inasema kwamba hayawani watatoka mapolini kwenye mbuga humo, na kuua watu. Kuna vifo ambavyo vimeratibiwa katika dhiki kuu ambavyo watu watauawa na wanyama na hayawani wa nchi. Kwa hiyo watu wanaona ni maendeleo, mbuga zinaandaliwa, barabara, maendeleo, teknolojia zote hizo, nini tunaona mambo ya nani, utambulisho wa kujulikana na nini, jinsi ulivyo, kila kitu. Haya yote ni maendeleo sasa hivi, hayana shida. Lakini wakati wa dhiki kuu ndio yanageuka sasa kuwa vielelezo na vithibiti vya kufanyia kazi katika ile siku. Tumalizie andiko letu tuliloanza nalo la waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Anasema, katika hili tunalifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Huu ndio msingi wa Pasaka. Jinsi uhai ulivyotolewa kwa ajili ya watu waokolewe, jinsi tunavyotakiwa kuwahubiri watu waokoke. Hii ni biashara ya Mungu ambayo amemkabidhi kila mmoja aliyeokoka aweze kushughulika na kuleta roho za watu waliopotea katika ufalme wa Mungu. Je, Pasaka hii utakuwa na watoto wangapi unaonyonyesha? Hivi ni kweli leo Ijumaa unaingia jioni, inaingia usiku, inazaliwa kesho mpaka inafika Jumapili, sijazaa mtoto wa kiroho? Huna nia wala hujui unafanya nini. Lakini kama una mzigo na kujua nimeagizwa, lazima Pasaka hii ni za, lazima utapata watoto wasiopungua wawili watatu. Lakini kama wazo yote yako kwenye pilau, yako kwenye nguo mpya, yako kwenye vitu tu vya mwili tu vya dunia, hili hautaliona kwamba lina maana kama ni la Pasaka. Pasaka ya watu wa Mungu waliookoka inasherekewa kiroho. Kimwili mambo ya chakula ni ziada inayochochea, lakini kiroho lazima kuwatafuta watu, kuwaleta kwa Yesu. Hapo utakuwa umesherekea Pasaka kikamilifu na umejua kwa nini wewe umeokolewa, kwa nini ni chombo cha Mungu ambacho amekusaza, amekuacha duniani. Kwa nini ukufa jana? Kwa nini ukufa wiki iliyopita? Mpaka leo upo kwa ajili ya kuleta roho. Watu wanafurahia baraka tu, wataendesha magari, majumba makubwa, wao wamejenga na ghorofa 4 zinafuatana, sio na nini, sio na gari ambalo kikari na kupokea mpaka linajiwasha. Ni watu wanasimuliana tu utajiri. Oh, na kanisa kubwa lina maelfu ya watu hivi na hivi. Hata ungekuwa na kanisa la watu bilioni 1, hiyo sio tiketi ya kwenda mbinguni. Hautachukuliwa kwenda mbinguni kwa sababu una kanisa la maelfu, vilema wametembea 100, sijui una upako mkubwa kiasi gani. Hiyo sio tiketi ya kwenda mbinguni. Yesu anawaambia wale wanafunzi, usifurahi kwa sababu pepo tu wanawatii, furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa mbinguni. Kuna tiketi au kuna ngazi za kwenda mbinguni. Kutumiwa kuwa na matunda ya kiroho, kuwa na vipawa, karama sio tiketi, lakini matunda ya kiroho, yale matunda ndiyo ngazi za kwenda mbinguni. Ni heri usiwe na karama yoyote na kipawa chochote, lakini yale matunda 9 uwe nayo, zile ni ngazi za kwenda mbinguni. Funika macho yako nimshukuru Mungu. Baba yetu, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu umetuchagua. Wito wako katika Pasaka hii unatuelekeza faida za kuteseka kwa ajili ya Kristo, jinsi gani tunavyopata faida katika mateso tunayokutana nayo.